Majiko yetu mengi kule vijijini, ukifika pale juu ya jiko kuna kichanja, na kile kichanja mara nyingi kina mazao, kuna mahindi au mihogo, na mahindi yale yanawekwa ni mahindi ya mbegu au yanatunzwa kwa ajili ya wakati wa njaa. Sasa sijui kama mnafahamu kwa nini yanawekwa juu ya jiko pale. Kuna mtu anafahamu? Ili yasiliwe na nini? Wadudu, si ndio? Ndio maana anawekwa pale kuhifadhiwa ili asiliwe na wadudu. Kwa nini ukiweka mazao juu ya moshi ule hayaliwi na wadudu? Kwa sababu ule moshi ni nini? Ni sumu. Na mara nyingi unakuta yale mahindi au mazao yametengeneza rangi gani? Nyeusi, sio? Ule weusi. Sasa kama ule moshi ni sumu ya kuhifadhi mazao na yanafanya yale mazao yanakuwa meusi, ule moshi una tofauti gani na moshi unaoingia kwenye mapafu? Si ndio ule ule? Maanake ni kwamba mwanamke kijijini na mtoto anayekaa pembeni yake wakati wa kupika, mapafu yao yanaingia moshi ule ule unaotengeneza weusi, ndio? Maana ni kwamba Watanzania walio wengi, kwa sababu asilimia takriban 90 ya Watanzania wanatumia kuni na mkaa, maanake ni kwenye upikaji wana meza sumu inayojaa kwenye mapafu yao. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lazima tulijue kwamba kuna kukosekana kwa haki hapa kwa namna ambavyo tunapika. Sasa kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu kwanza, ukiangalia, ukifanya uchambuzi wa matumizi ya nishati hapa nchini, utabaini kwamba asilimia 72 ya nishati yote hapa nchini inatumika majumbani. Haitumiki viwandani, haitumiki kwenye usafirishaji, inatumika majumbani. Na huko majumbani haitumiki kupoza vinywaji wala kupoza hewa, inatumika kupikia. Na asilimia 8 tu ya Watanzania ndio wanatumia nishati safi ya kupikia isiyotoa moshi unaoangamiza afya yao. Na vile vile asilimia 63.5 za nishati yote inayotumika majumbani ni kuni na asilimia 26.2 ni mkaa. Kwa ukipiga ni karibu asilimia 90. Sasa athari ni nini? Kama nilivyoeleza, kwanza ni afya, na atazungumza hapa Dr. Chale kwa kirefu na kwa kitaalamu. Na sio afya tu za Watanzania, lakini pia hata mzigo kwenye mfumo wa utoaji huduma za afya hapa nchini, kwa sababu asilimia 70 sasa hivi ya magonjwa hapa nchini ni magonjwa yasiyoambukizwa, ikiwemo magonjwa ya mfumo wa upumuaji. Kwa vituo vyetu vya afya vya kutoa huduma za afya hapa nchini vinaelemewa na mzigo mkubwa wa utoaji wa huduma za afya kutokana na namna mojawapo ni namna tunavyopika vile vile. Kwa hiyo tutalizungumzia hilo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba Watanzania zaidi ya 33,000 wanakufa kwa mwaka kutokana na kupumua moshi unaotokana na namna tunavyopika. 33,000. Kwa hiyo kapigeni hesabu Watanzania wanakufa kwa ukimwi, wanakufa kwa ajali kwa mwaka. Utaona hawafikii hii namba. Ni namba kubwa mno. Na kuna athari za mazingira na nyinginezo. Lakini vile vile ukiondoa hiyo, kina mama na hasa watoto wa kike vile vile wanatumia muda mwingi kwenda kutafuta nishati ya kupikia. Wengine zaidi ya masaa 6 kwa siku porini. Na huko wanapokuwa porini, wanapotumia ule muda, maana yake wamepunguza muda wa kupata elimu au kufanya shughuli nyingine za uzalishaji mali vile vile. Na pia huko porini wanakutana na dhahama mbalimbali na matukio ya kwa Kiswahili wanahitaji tunaita GBV, gender based violence. Matukio ya kubakwa, kufanyiwa fujo yanazidi kuongezeka Kadri kina mama wanavyoenda porini wenyewe kutafuta kuni. Lakini mbaya zaidi, hizi kuni wakati mwingine mvua zinanyesha kwa muda mrefu kwenye baadhi ya mikoa. Unakuta mvua inanyesha wiki 3 mfululizo, na maana yake kuni kavu hazipatikani. Maana yake ni kwamba kina mama wakirudi nyumbani wanashindwa kupika, na kinachotokea ndani ni kwamba kina baba wanakasirika. Kwa na kwenyewe pia kuna unyanyasaji wa kijinsia unaotokana na kukosekana kwa nishati ya kupikia ya wakati wote. Kwa hiyo sasa sisi tunaamini kama Wizara ya Nishati na kama serikali kwamba tatizo hili ni kubwa sana. Naomba nirudie, tatizo la namna tunavyopika ni kubwa sana kuliko ambavyo tunalijua, kuliko ambavyo tunalikubali, kuliko ambavyo tunalijadili. Naomba nirudie tena, tatizo la namna Watanzania tunavyopika ni kubwa mno kuliko tunavyolizungumza, kuliko tunavyolichukulia hatua. Tatizo hili linahusisha mazingira, linahusisha afya, linahusisha masuala ya jinsia, linahusisha masuala ya usawa katika jamii kati ya wanawake na wanaume, watu wa vijijini na wa mijini, wenye kipato na wasio na kipato. Kwa hiyo lina nyanja nyingi mno. Sisi kama Wizara ya Nishati, hii kitu ya kupikia inaitwa nishati, nishati ya kupikia. Kwa hiyo pamoja na kwamba swala hili lipo ni mtambuka, linahusisha wizara na taasisi nyingi, lakini sera ya nishati ya mwaka 2015 ambayo inasimamiwa na Wizara ya Nishati inatoa maelekezo mahususi kwa Wizara ya Nishati kuchukua hatua za kuwawezesha Watanzania kupata nishati safi na salama na kwa bei wanayoimudu. Kwa hayo ni maelekezo ya kisera kwetu sisi, na bahati mbaya yamekuwa hayajafanyiwa kazi. Kwa sisi tunaanza sasa safari ya kuanza kuyafanyia kazi maelekezo hayo ya kisera, na hayapo tu kwenye sera ya nishati, lakini pia kwenye maazimio mbalimbali ya kimataifa na mipango ya ajenda za maendeleo ya kimataifa. Mkiangalia malengo ya maendeleo endelevu, lengo namba 7 SDG 7 pia linatoa maelekezo hayo. Swala hili tukifanikiwa litaongeza ustawi wa Watanzania kwa kiasi kikubwa sana. Tofauti ya kupika kwenye moshi kwa maisha yote na kutopika kwenye moshi ni kubwa mno kiustawi sana, ni kubwa mno. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tukitaka kuitendea haki kazi tuliyopewa ni kuingilia kati katika eneo hili. Na kwa msingi huo basi tunataka tuanze mjadala wa kitaifa ambao utakuja na suluhu ya namna Watanzania tunavyopika. Nafahamu kumekuwa na jitihada mbalimbali hapa na pale, nyingine zikichagizwa na mlengo wa mazingira na kadhalika. Lakini sisi tunataka tufanye kazi kama serikali nzima ikiratibiwa na Wizara ya Nishati kuanza safari ya kupata majawabu ya kudumu ya kuondokana na matumizi ya nishati ya kupikia inayoathiri afya, mazingira na kuleta athari nyingine. Tuliangalia hili peke yake kimazingira, kwa sababu wengine wanalitazama kwamba kuni na mkaa unaleta athari kwa mazingira. Tulitazama katika ujumla wake vile vile, kuanzia fursa za kiuchumi, masuala ya kijinsia, haki, usawa, afya na kadhalika. Tunataka a comprehensive view ya namna tunavyopika hapa nchini. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni hiyo ya kuanzisha mjadala wa kitaifa kuhusu nishati ya kupikia ambao itatupelekea sasa kutambua changamoto zilizopo, athari zilizopo kwa kina, lakini kubwa zaidi ni matokeo yake ni nini ya mjadala huo kitaifa. Ni kuweka mifumo ya kisera, mifumo ya kisheria, mifumo ya kikodi, mifumo ya kiutawala kupambana na changamoto hii na kuwaondoa Watanzania katika matumizi ya nishati inayoathiri afya yao.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.